Tumepata fedha za ujenzi wa madarasa. Itakumbuka tulipewa taarifa kwamba fedha zinakuja kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Nafikiri kuanzia mwezi wa kwanza kama sio wa pili. Kwa hiyo kulikuwa kuna uchelewesho kidogo, mambo ya mfumo na vitu kama hivyo, lakini bahati nzuri juzi tukawa serikali tulipata maelekezo kwamba zile hela saizi za safari zitalipwa, na ndio maana nilimjulisha nani hapa, afisa elimu hapa awajulishe, mconfirm kama hizo hela mmezipata. Tumepata 1.3 billion ujenzi wa madarasa, si ndio jamani? Kwa wale ambao mmebahatika kupata hizo hela, rai yangu jamani, mzipokee hizo hela kwenye mfumo. Sasa si mmeshazipokea kwenye mfumo kwanza, kila mtu ameshakata receipt. Ha? Kwanza mmeconfirm kwanza hela zimeingia kwa wale ambao wamezipata. Walimu mmezipata, si ndio? Haya, ushapata hela, kitu cha kwanza you receive, sawa? Unazikatia receipt, unazipokea kule kwenye mfumo wetu wa FAS. Sawa, mmefanya hivyo? Si ndio? Haya jamani, matumizi, angalia kuna muda mfupi sana hapa. Najua kuna wengine tayari mmeshafanya engagement, mlikuwa mmeshachukua vifaa kwa wazabuni, si ndio? Na kulikuwa kuna tension kidogo kwa baadhi yenu. Kwa hiyo please make proper use of that fund, sawa? Si mnajua kuna ukaguzi jamani, tarehe 30 hapa mwaka ukiisha wanakuja wakaguzi wa CAG. Mzitumie kwa mujibu wa maelekezo. Sawa ndugu zangu, na msisahau kukata makato ya kisheria. Hapo nilikuwa na watu wa TRA hapa. Of course walikuwa na wana nani yao pale, wana issue zao za kufuatilia hizi withholding tax. Kwa hiyo please, ukifanya manunuzi ya vifaa hakikisheni makato ya kisheria yote mnayakata. Mnakata withholding tax, lakini pili mnakata service levy. Yaani hiyo ni mandatory, yaani hiyo ni lazima mkate kwa mujibu wa sheria. Sawa ndugu zangu? Na hizi taratibu nyingine zote za manunuzi naomba mzifuate properly. Muingize vifaa kwenye leja, muishi wakati kwa mafundi, wakati wa nani, yaani kila kitu kikae sawa jamani. Si mnajua mtiti mtiti huu usipotumia hizi hela jamani, sio sadaka hizi. Zinataka commitment, na ukiangalia budget yake iko tight. Kwa hiyo ukifanya makosa kwenye manunuzi utajikuta huo mradi umalize. Si mnafahamu jamani? Si mna experience ya nyuma? Changamoto kubwa iko kwenye manunuzi. Kwa please fanyeni research ya kutosha kwenye quotation, mpate zile bei rafiki ambazo zitawezesha kuna nini kumaliza hiyo miradi. Sawa? Eyes on. Yaani miradi hii kwa sababu